Iko poa. Iko sawa.
Sawa.
Yes, mambo vipi watu wangu, inakuaje? Ni kama kawa ndani ya MITTY TV, of course you are number one online TV. Na leo tuko na biggest discussion hapa. Jijini ina affect wasanii pale hivyo hapo nje kwa industry. Kidogo kidogo unaona msanii ako poa, kidogo kidogo amefanya msanii amepotea tena mtaani. Sijui inakuaje, sijui mafans ndio tunatoa wasanii kwa nini pale kwa industry ama wasanii wenyewe wanafanyaje? Wanajitoa. So siku ya leo tuko na msanii mmoja hapa, tunataka tupiga na hii story siku ya leo tusikie anasema aje kuhusu hii swala msanii anakuja then anapotea, ama nini ina affect sana wasanii hapa nje, nini ina cause, yani unapata msanii anakuja ako already ni star, anajulikana, ako na pesa zake pale hivyo, then kidogo kidogo hivi unapata msanii amepotea. So hiyo tu ndio swala la leo. Mambo vipi ndugu yangu,
Mambo fresh, fresh.
uko poa?
Niko best in the world.
Yeah, so bana, industry inakupelekaje currently?
Hey, industry ni noma, ni noma sana, but ni kuvumilia tu na si unaelewa kwenda na venye inakaa mnacheki.
Yeah, venye institution iko.
Yeah.
Okay, so ebu kwa majina kwanza, introduction, tupige introduction pale.
Kwa majina najulikana kama Reigns Madawa, Mr. Killer mwenyewe, si unanitambua, hata mafans wanatambua.
Yeah, nakutambua kabisa Reigns Madawa.
Msanii wa dancehall hapo hivi.
Yeah, so sawa. So dancehall ama kwa industry umekuwa for how long hivi?
Industry.
Yeah.
Unajua mimi ni mtu nimeanza kuimba nikiwa high school. So industry imekuwa kwa let's say from 2019, hiyo wakati wa corona ndo nilianza music, but kurekodi nimeanza 2020 hapo hivyo. Nikafanya recording, but for now tuseme mahali nimefika ni miaka 2 miaka 3. Yeah.
Okay, sasa haina issue pale na miaka na nini pale hivyo. Lakini hope umejua industry saizi venye iko.
Industry nimeelewa juu kulingana venye nimekuwa nikifanya music, nikitembea, na kuwa na learn vitu mob unacheki, ile kuinteract na wajamaa.
Yeah. Okay, so tuseme kama wewe mgeni kwa industry, sio?
Yeah.
Nimejua uko na maono yako ya kusema kwamba ikifika level fulani hivi nikuwe nime make it kwa industry, nikuwe sija make it kwa industry, mimi nitakuwa maybe utakuwa unaacha muziki ama utakuwa unaendelea na muziki.
Yeah.
Umeona? Nimejua uko na malengo kama hayo au vipi?
Yes, ndio.
Ya sababu maybe music sio full time yako ama ni full time yako. Wewe mwenyewe unategemea ni gani, sio?
Music. Music si full time, kitu ya kwanza yafaa ujue.
Yeah.
Hautaniambia nitafikisha miaka 95 ama 75 bado nitakuwa kwa game unacheki. Nitakuwa nimeachia wengine au upcoming wakuwe ndio watakuwa wana top sasa unacheki.
Oh.
Sita compete nao. So ni kitu yenye iko na time yake na time yake itaisha.
Yeah.
Itabidi niendelee na life tu kama kawa.
Kama kawaida, sio? Okay, so kama umekuwa kwa industry na saizi umekuwa umefuatilia maybe pale kwa mtandao nini na nini, kuna huyu msanii ambaye anaitwa nani pale,
Colonel.
Colonel Mustafa. Unajua Colonel Mustafa mimi nilimtambua kutoka kitambo sana na ngoma zake kadhaa pale, baadaye alikuwa anaimba poa sana by the way. And then all over that, at that time period after kwa muda fulani tu hivi akapotea. So juzi juzi tu hivi, kama unafuatilia mtandao kabisa, Colonel ama Mustafa, wacha tumie tu msemo jina Mustafa sababu Colonel bana inanichanganya.
Mustafa, Mustafa. Acha tumie hiyo.
So Colonel Mustafa bana, kuna video imeonekana mahali ikitrend pale,
Kwa mtandao nimecheki video.
Yeah, kwa mtandao pale akiwa kwa mjengo anajituma kweli kweli pale, umeona?
Si ndio?
Sababu hali sio hali, yani kama mambo imebadilika kabisa, yani ni kama yeye sio yeye pale, umeona?
Yeah.
Sababu niseme hivyo kama sio ama sio yeye, kama wewe Reigns Madawa tumezoea kukuona maybe unashuka, maybe uko na bodyguard pale, yani uko na security, ukienda shopping pale hivyo uko na security pale hivyo, kando yako kuna baby mama ama umeona?
Yeah. Si ndio? Cheki.
Yeah, yani so unajua hiyo maisha yani.
Alafu pia ukamu uone the different, yani the opposite side unacheki.
Yeah, so unaona kidogo kidogo pale tunakuona uko side nyingine.
Yeah.
Yani so kuna sijui, yani sijui kuna kwaje. So we kama msanii pale, we sijui umejipanga aje kuhusu swali kama hilo, maybe linaweza kujitokeza ama huwezi jua, by the way, huwezi jua kesho, umeona?
Sasa si ndio?
Yeah, huwezi jua kesho. Sijui umejipanga aje pale.
Hapo tuanze kwanza na video.
Video mimi nilikuwa napita mtandao kama kawa, nikacheki video. Nikaona akajieleza hapo Mustafa, mimi namjua, namtambua, msanii mkubwa. Is a legend in fact. So mi kitu kama kulingana na mimi vile naweza sema kulingana na hiyo story. Hii kitu ni kitu kila mtu ako na strategy. Wewe uko na strategy yako, mimi niko na strategy yangu, but ina depend itakuongoza aje, unacheki?
Yeah.
Unaweza kuwa umepanga tu story, but hujui unahitaji nini ndo uachieve hizo vitu umepanga. So for instance, Mustafa ni msanii mkali, hatukatai. Yeye acha nisiongelee yeye. Tuseme sasa we are sisi ni wasanii.
General. You are the artist, yeah.
Sisi ni wasanii. Sitaki waseme nilikuwa na mambo mengine.
Kioo cha jamii, sio? Kioo cha jamii.
Sisi ni wasanii, na wasanii ni kioo cha jamii.
Yeah, ndio hivyo sasa.
Na wewe kama msanii, unajua watu wengine wanakuja kwa music wakiwa na ile aim ya ati nataka kukua famous, nataka ganji, unacheki. Si yeye akuji kwa music juu anataka kufanya kitu itasaidia mtu ama yenye itamsaidia yeye mwenyewe. Yeye anataka yani afaidike pale, yani juu anaona ule ni top, yeye anataka kukua hivyo na ajui itamcost aje. So in Kenya tumekuwa tukihave hizi situation hizi like msanii anapotea kwa game, anakuja na story nini nini.
Yeah, alafu Yeah, alafu anapotea.
Hatuwezi sema ni uongo. Hatuwezi sema ni uongo juu mi sijakuwa nikisikia story kama hizo kutoka TZ ama Uganda, sijakuwa nikisikia. Ama kama umesikia moja.
Ah, mi sijasikia mahali popote. Ni hapa tu Kenya kuna sikika msanii hata apart from Mustafa, kuna msanii ilikuwa 20 what pale, ilisemekana alijirusha kutoka kwa ghorofa na akaanguka, ikabidi tupige mchango, afanye nini, asafirishwe aende wapi?
Apart from Mustafa, apart from Mustafa bado kumekuwa na Big Classic juzi amesema mambo yake, sijui kama umesikia, bado pia yeye amerushwa out na label.
Umeona?
So mi kitu naweza siongelelei Big Classic na Mustafa sahi. Mimi nataka ku advise upcoming A general.
Yeah, general.
Unajua hii mambo ya kukimbilia tu kitu like nataka ku sign kwa label. Yes, mnaunda agreement. Music ya saa hii na hii uchumi hii, huwezi sema ati itakusaidia like wewe na manager plus label plus familia yako, huwezi sema itakusaidia hivyo. Wewe unakimbilia lebo, unataka kujulikana, unataka pesa, unataka kupiga show, wewe ndio unataka kuua. Alafu hiyo vitu yote inakukuja inakuchanganya akili, Unasahau future, unacheki.
Inakucost mbaya sana pale.
So mimi naweza advise mtu, we kufa na kama ni music, kufa na music kivyako. Ukiomoka omoka, yani Hiyo hard work yako.
Kivyako. Sasa nikuulize kwanza, so unasema music ukiwa independent ama ukiwa na management Ukuwe sawa.
Sana sana Hawa wasanii wamekuwa wakilalamika, ukiwafuatilia vizuri wamekuwa signed under labels. Hizo label ndo zimewafanya hivyo. Label inakufanya unajulikana, wanakula na wewe, unacheki wewe sasa, wewe like mimi ni sign kwa lebo yako, tunasikilizana, mi kama nitapata ama 20% ama 40%, wewe unacheki.
Most inakuanga, 50, wengine watakwambia 50 out of 50, 50 50, yani umeona?
Hiyo ni agreement. Hiyo ni Hiyo ni agreement. Lakini mimi niko na management, wewe lebo hiyo ni yako, unanifanyia mambo yako ni nini, nahitaji do, unaona? Management inahitaji do, wewe unahitaji do. Na mimi ndo yafaa niimbe, nilete hizo pesa, niende nitoe hizo pesa huko ndo zitulipe sisi wo. So utapata Kenya like management na lebo hizo zinakula pesa mingi kutoka kuliko yani mtu mwenye anatafuta, kuliko msanii mwenye. So ukiweka hapo akili yako tuseme nitaenda hapo niomoke nini, life ita change sijui nini, hakuna kitu ita change.
Hakuna kitu.
Yeah, haina haja nikusaidie, ni kukudanganya ati lebo itakusaidia.
Itakusaidia nini na nini pale hivyo. Na we maybe sijui kama uko na experience ya label ama management.
Lebo.
Ya management, yani tuseme tu management.
Management. Management mimi zimekuwa zikini approach, but sijakuwa ready, yani kitu inaniambia hiyo time yangu bado haijafika ya kukuwa na management, unacheki? Bado mimi ni mtu na unajua mimi ni mtu najiandikia music, najirekodia mwenyewe, mimi mwenyewe ndo najua safari yangu ya music. Sasa wewe utoke huko upate mimi nimejenga nyumba yangu vizuri vizuri vizuri, naelekea kumaliza, alafu unatokea huko unaingilia ndani, Unataka sasa wewe ndio utaishi kwa hiyo nyumba, unaona?
Yeah, okay.
So mimi nitakuwa hakuna kazi nimefanya.
Okay, so sasa kwa management ni kwa mfano hii contract inakwanga for how long, ama maybe ni one month ama 2 months ama
Hapo sio months. Hiyo ni kitu mna sign, mna agree.
ama ni miaka?
Ni miaka.
Yeah.
Hakuna, huwezi niambia msanii utaomoka in one month. Like utasikika, yani mimi nikupate uko underground artist, nikuchukue kama manager wako. Like haiwezi chukua one month ukuwe ushakuwa on airlines, una trend ni nini. Ni kitu yani mnasikilizana, inakam pole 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 pole, alafu ina explore hivyo. Na wakishafanya hivyo venye mmesikilizana, mna uwaga mnasikilizana tu kama venye nilisikia story ya B Classic venye alikuwa anasema.
Yeah. Ule msanii alipatikana kwa room akiwa anasema hana kitu kwa nyumba. Ni yeye.
Huyo B Classic.
Ule alikuwa anapiga na show na nani, but walikuwa na trend before 2019 pale ama wakati wa COVID. Ni hao walimba Lambalolo.
Hapana, achana nao.
Ni squad ama, yeah.
Hiyo ni wakina Udio Mranga, achana nao.
Okay.
B Classic.
But ni squad yenyewe tu ile.
Ni squad yenyewe tu hiyo.
Yeah, okay.
B Classic anasema yeye alikuwa amesign under ko nini label. But you come like yeye alikuwa yani tuseme ngoma zake zimehit. Alikuwa anafanya kazi yake vifiti, anaandika music, anarekodi, inaenda kwa hewa, inafanya fiti. But at the end yeye abenefit kutoka kwa hiyo music yenyewe. So wale watu wanakuwekaga pale, unasikia ngoja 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 ngoja, au wakiendelea kubenefit, wewe bado uko tu stagnant, unaona?
Oh, okay.
By the time unakuja kurealize au washa make it, alafu wanakurusha hii. So mi na advise wasanii wenye bado wako underground, msikimbilie label.
Wachane nayo.
Achana na label. Alafu apart from music, tafuta kitu ingine unaweza fanya. Sio lazima this is a talent. Unaweza ifanya ile time ina Ni kitu yenye unafanya venye ni kitu unajisikia hiyo time umejisikia ndio utafanya.
Leisure time. Ama uweke kama hobby hivi, sio?
Hiyo.
Oh, okay, so
si ati itachange maisha yako na familia, hakuna.
Hakuna. Okay, so kwa mfano ulikuwa kwa label ama kwa management, then ukatoa, sababu venye nilisikia Mustafa akisema ni kwamba ngoma zake zote yeye hana hata ngoma moja. Umeona?
Hiyo ni ukweli.
Na management haimtumii kitu na haijaimtumia kitu. Ile venye alikuwa na benefit kwa wakati anaenda show, concert nini na nini pale before 2019, yani before COVID-19. So wakati COVID-19 iliingia, kila kitu ikafanya nini?
Ika nini, ika backfire.
Kila kitu ika backfire, sababu walikuwa wanategemea nini?
Alikuwa anategemea management ma shows.
Ma shows, Ya kitu ya shows ndio anafanya nini? At least anapata kitu pale.
Anapata kakitu.
So kuna hii kitu inaitwangaje, YouTube, kuna YouTube, kuna IG, kitu gani? Ah, okay, wacha
Hizo zote ma audio mark hizo.
YouTube. Sema YouTube.
Acha tuongelelee YouTube.
Yeah, so YouTube. So umejua kama mi kama content creator pia mi nategemea, saa zingine naweza sema nategemea YouTube nini na nini pale hivyo. Na Mustafa I think ni wasanii ambao wamehit sana. Na hiyo wakati nimejua YouTube pia nimejua ngoma zake saizi kwa YouTube zimeendaenda sana kabisa, sio?
Mustafa. Yes, ndio.
So hizo pesa zenye YouTube, hizo nitoka royalty ama revenue. Revenue. So kumaanisha zinaendea wale management ama bado kuna venye wanacheza pale?
Mustafa hatuwezi sema music haikumlipa. Music ilimlipa. Lakini watu wenye walichukua yani hiyo pesa walimlipa in wrong direction. Watu walishika hizo pesa wa kwanza ndo wabaya, but Mustafa si mbaya. Mustafa alifanya kazi yake venye inafaa. Hata YouTube bado inalipa sahi, bado watu wanaenda pale wanaangalia ngoma zake na bado pesa zinaingia, unaona? So management tuseme venye alikuwa anaeleza, hata mimi nilisikia anasema management ilikuwa na ndo ilikuwa inauza hizo ngoma. Na management kuuza hizo ngoma, which means yeye kupata hizo do ingekuwa ngumu.
Ingekuwa hard,
Lazima zipite kwa management, hiyo label ndo wewe upate. Sasa lazima tu yani angecheza chini, lakini sasa
Hapo no. Yeah, so bana, wasanii, so ningependa kuambia tu wasanii bana, wasanii kwa ujumla, wakati unaona kitu kiki imeshika sana, imejipa kabisa, fikiria the second thought, sababu huenda Hiyo kiki, sababu unapatanga kuna wakati mgumu na kuna wakati mwingine unafurahia maisha.
So,
Unaweza pata kuna mwaka una enjoy kabisa to the fullest, na hiyo mwaka kumbe ndio mwaka inafaa ufanyaje, maybe unapiga ka investment mahali, umeona?
Yeah. Si ndio? Si ndio?
Sababu next year hauwezi jua hiyo mwaka itakuja ikue aje.
Hauwezi jua utakuwa wapi.
So wasanii, the best time is now, usingojee kesho.
Mi nawaambia like saa hii wakina KRG wako kwa soko, wakina nani, like let me use for example huyu KRG is trending, anafanya ngoma, sijui mambo imechemka nini, anapiga kelele town.
Yeah. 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 Yeah.
Mimi kitu naweza kumwambia saa hii, anaona venye situation iko.
Yeah.
Magix Enga alikuja akaleta stori zake, Big Classic amekuja ameleta mambo yake, saa hii tuko kwa Mustafa.
Yeah. Mm. Hata usisahau Mustafa, kuna huyu mwingine alikuja anaitwa nani huyu bana, alikuwa actor wa Machachari kweli, sio Machachari, wa Daidi Hai Omosh ama
Sasa hatutaki tena tu huyo akaleta story yake tukasikia.
akajengewa nyumba nini pale hivyo.
Sasa Mustafa amekuja akaleta mambo yake.
Yeah.
Hatutaki tena 2030 ifike tena KRG atoke huko na magari na mambo yake aseme oh nini management nini.
Yeah. Yeah.
This is the right time.
Yeah,
Venye ako on airlines atafute venye anaweza fanya nini nini.
yeah.
Tusifike huko tena aanze management ilinifanya hivi, label sijui nini.
Nini na nini pale hivyo.
Na siambii KRG peke yake, naambia wasanii wote wenye wako sahi kwa market.
Yeah. Yeah. Wenye saizi kwa opportunity.
Ndo wenye wako na hiyo opportunity.
So wasanii ukipata opportunity bana, itumie mara hiyo hiyo. Kesho bana haujui kabisa, haujui. Anyway, Mustafa mwenyewe alisema tu wazi kwamba hiyo wakati baadaye alikuwa anaenjoy sana na hakujua by the way kama kesho kutakuwa vipi, na saizi amesoma lesson. Baadaye ulisikia akisema ako na idea ya biashara ilikuja wakati yako hana pesa.
Wakati ana pesa.
Wakati hana pesa kabisa.
Na hiyo duka yenyewe anasema ni kama ametumia stock yote, sijui.
Yeah.
Hatukatai baadaye akakuwa msick nini, Nini na nini pale hivyo, yeah.
Matibabu.
So familia yamtegemea.
Mhm.
But hao watu yafaa waangalie hata sahii wenye bado ni wanaweza imba, wenye wako na nguvu ya kuimba, kina Dufla, kina nani.
Yeah.
Kenyan music si kama Nigerian music ama TZ music.
Yeah. Ama Tanzania. Yeah.
Hii ni kitu mi nimeisoma, ni kitu inafanyika, iko na time yake, na hiyo time ikifika ndo the right time unafanya mambo yako, unamalizana nayo, unatulia, unatulia.
Baadaye Kenya music inapiga kick once nikienda hivyo. Yeah. Yeah. Unangoja the next kick.
Sasa hawa walipiga sherehe wakidhania sasa wameshika line, na ikafika mbele so watumiaga hiyo time yenye wamepata, kama like ikikick mara moja unafanya mambo yako unamaliza.
Yeah. Yeah. Ndio hivyo sasa. Yeah. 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 Yeah, ni ukisonga songa hivyo.
Hatutaki tena mnakuja na mastori mingi mingi hapa.
Yeah, so guys bana, umesikia.
So,
Na wasanii hope pia mmepata hiyo ripoti bana. Mcheze kama nyinyi, msifike mahali ama isifike mahali. Wasanii ni wengi, hata mimi mwenyewe ni msanii. Hata nikiwa content creator mimi mwenyewe pia ni msanii. Hata wakati wangu ikifika, ikijipa na kujipanga, hiyo wakati imejipa.
si ndio? Si ndio?
Sababu utafika mahali, nyinyi wenye mnaniwatch ama fans wangu watachoka kuwatch mimi. So yeah, wataenda kwa trend na yenye ina trend.
Wata nini mtu mwingine, si ndio?
So pia mimi ikifika wakati wangu itabidi nimejipanga kujipanga kwenyewe nikijua kesho kutujui kutakuwaje.
Yeah.
Umeona? So tukashifu mtu yoyote, lakini haya ni mafunzo tu ama ni kuelewana ama kuelewa bana venye industry inaenda saizi. So utapata kesho uko hivi uko hivi. So tukimalizia show bana, wasanii please tucheze kama nyinyi, yani chezeni kama nyinyi.
Tumia ile time umepata, hiyo opportunity umepata itumia vizuri.
Yeah, yeah.
Acha tu kufikiria mambo ingine, wewe piga sherehe, piga show, acha kufurahisha watu.
Yeah, kabisa pale.
Jaribu kujenga, yani kuwa na strategy, kujijenga yani.
Kujijenga yani, unaona kujijenga. Hiyo ile kidogo umejipata ile, jijenge naye. Anyway, kuna wasanii wako real.
Si ndio?
So kama Mustafa by the way anataka support, kuna namba nitaweka pale ya Mustafa, please kama uko na support, support yeye bana, sababu kesho pia inaweza kupata, huwezi jua.
Anataka support, Kuna support hapo.
Umeona, je, mtu akikosea mara ya kwanza anasoma lesson, mara ya pili maybe atasema ya kwanza hakusomea, lakini sio kurudia rudia, sawa.
But mimi nimefurahia na Mustafa venye amesema yeye like content hadi iliisha, hakuna yani haezi imba tu.
Yeah.
Yeye amesema ukweli yake.
Ana yeah.
Unajua unapatanga mwingine anakuja anasema.